Karibu kwa taarifa tulizokuandalia. Langu jina ni Frida Mwaka. Karibu kwa taarifa kamili za Mbiu Wikendi. Naam basi mpenzi mtazamaji, mamia wakazi wa eneo la Nyando wamelazimika kukimbia makwao katika kaunti ya Kisumu baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko makubwa. Mali ya thamani isiyojulikana imeharibika huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika eneo hilo na maeneo mengine nchini.
Mwambie ni Nyando River imevaa.
Naam basi mpenzi mtazamaji, mwelekezi wangu tu amenikumbusha kwamba hatupo ndani ya wikendi kwa sababu akili yangu bado iko katika wikendi. Ila hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Karibu. Kamishna wa kanda Nairobi Wilson Njenga aliwahutubia waandishi wa habari mapema leo kutoa maelezo kuhusu hatua zitakazochukuliwa kabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Hatua hizo ni pamoja na amri ya kutotoka nje ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa zaidi ya majuma matatu yaliyopita. Hebu tumsikilize.
Where almost 50 people are having a party, a wedding party, contrary to the ban on public gatherings. And all these people, up to Friday last week, we had noted that those who are defying the curfew regulations and those who are continuing to drink in disregard of the laid down regulations. As of Friday, we had arrested about 1,085 people who have been bonded and others arraigned in court. But following the directive by the CS for Health that anybody found contravening the curfew and gathering, he will be taken to have interacted with the people who have been infected and they stand a risk of spreading this virus. From the time that directive was given, over the weekend, the police have been able to arrest 506 people who are currently under quarantine. So that is the requirement. You are found in gathering, in a bar, having a party, then you'll be quarantined. After the quarantine of 14 days at your own cost, you'll be arraigned in court. That is the measure we are enforcing. So we have 506. Last night, we had 100 people breaking curfew who are waiting again for processing to quarantine. And the areas which have become notorious are areas of Kilimani, Kasarani, Kayole, and Buruburu. And that is where we are going to concentrate our efforts to ensure that everybody abides with the curfew regulations. I want to say that we have had the National Emergency Fund for COVID-19, which was set up by His Excellency the President, which is receiving donations from individuals, well-wishers, corporate organizations, and so on. On the side of relief food, many well-wishers have been coming through that fund, and those who have relief food donations have been referred to the national administration to ensure that this relief food is given in a manner which abides with the regulations in place about social distancing, avoiding gatherings. And we are happy to know that a lot of these organizations are distributing relief food in our informal settlements, either by having vouchers where people collect singly, but not in groups. Some have also adopted the voucher system, whereby you get a voucher, then you collect your items from a certain center. What we are against is the public gatherings where you take people in a field and start distributing.
Well, we have observed that much as we have roadblocks, people have come up with clever ways. You go to near the roadblock, then you alight, you cross over using walking, you go to the other side, you board another matatu, it takes you to the next Next center you are going. We have noticed that in almost all the roadblocks. And what we have done is we have now enhanced. We have people who are now doing patrol on those other sites, because the notorious culprits here are border borders. The border borders are the ones who are making sure that they get a kill on this. Now that Matatu is not going to the other side, they know where they are going to wait for their people to walk. But I would want to tell Kenyans, let us not play tricks, because the tricks that we are playing are not going to make us finish the disease that we want to kill, the coronavirus, because we don't know your status as you are crossing to the other side. And those people who are welcoming you to ride on your border borders, you may be a victim. Then that person will leave you a sick person. So let us not be happy that we are crossing using clever ways. We will enhance security in those areas. And if you can go to several other, some of these people we are saying they are being arrested actually, they are also arrested in those areas. So many motorcycles in our stations because we have arrested several border borders trying to play with that. So we will not allow that. And let people just know, if you are supposed to stay in Nairobi, stay in Nairobi. Everything is in Nairobi. What are you going to get from home? And if you must travel home, apply. And we have seen people even tricking us. Somebody is dead when somebody is not dead because you want to go home. That is not proper. We are following, especially that case that was reported over the weekend, and we are soon catching up with all those people. They are in quarantine. After they leave the quarantine, we'll take them to face the law. So that is what I can urge members of public to do. Please don't joke with what we are saying. Don't travel. That may be your last travel, thinking that you are doing very good for yourself and your family.
Na mtazamaji, tuelekee Pwani ambako hazina ya maendeleo ya bunge ya CDF eneo la Mvita imeanzisha mradi wa kuwapa bima ya afya wakazi wapatao 10,000 katika eneo bunge la Mvita. Akipeana hundi ya kima cha shilingi milioni 12 kwa usimamizi wa hazina ya bima ya afya ya kitaifa NHIF, mbunge wa Mvita Abdul Somad Nasir amesema kwamba usaidizi huu wa kipindi cha mwaka mmoja utawasaidia familia 2,000 katika eneo bunge lake ili kupata usaidizi wa matibabu ya afya haswa katika kipindi hiki chenye hatari ya homa ya virusi vya korona ulimwenguni. Kaunti ya Mombasa ni mojawapo ya kaunti zilizotaja kuwa kwenye hatari kubwa ya maambukizi ya korona.
Vulnerable children and the older persons with disability. Mvita constituency will join another 12 other constituencies which have also sponsored the vulnerable among their constituents. So this will go a long way in addressing inequality in access to healthcare, as through this sponsorship, those constituents, including those who may not have had access, will now be having access.
Sababu tuko katika wakati mgumu kama Kenya nzima, na ikiwa tutaangalia hii program vile ilivyo, kuangalia idadi ya Wakenya katika kila familia, tunazungumzia ya kwa takriban watu 10,000 katika eneo la Mvita, yani mtu pamoja na watoto wake, takriban watu 10,000 wataweza kusaidika na mpangilio huu, na hii haitochagua wala kubagua. Ndani yake kuna mambo ikiwa kuna mambo ya x-ray, ikiwa kuna mambo ya presheni, ikiwa kuna mambo ya kibofu cha mkojo, yani mambo ya dialysis kuweza kufanywa, ikiwa ndani yake kuna mambo maradhi ambayo kwamba sote tunaomba Mwenyezi Mungu mtu yoyote asiweze kuyapata maradhi yoyote, lakini pia yakiwemo masala ya kansa ndo pia yamo. Na ningetaka tu kuweza kufafanua kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakiuliza ya kuwa insurance nyingine haziwezi kukava mambo ya COVID. Lakini tumezungumza na NHIF na itakuwa ni all inclusive package. Na kama alivyozungumza CEO wetu ya kuwa katika Bill of Rights ya kuwa ni sawa wa Kenya kuweza kuwa na access to quality healthcare. Wale watakaoweza kufaidi katika program hii, hata hivi tunavyozungumza tayari kuna timu zetu Mombasa wanazungumza na timu za NHIF kuanza kufanya registration ya hizi familia 2,000, na wale watakaoweza kufaidi watachagua hospitali ile wao wenyewe wanataka kwenda.
Naam, tukisalia katika pwani kama kaunti ya Pwani ni kwamba kaunti ya Mombasa imeanza kugawanya chakula kwa wakazi wake kutokana na kipindi hiki kigumu cha changamoto zinazotokana na virusi vya korona. Maafisa wa kaunti ya Mombasa wakisaidiwa na shirika la Msalaba Mwekundu na Wasamaria Wema walizunguka nyumba moja hadi nyingine wakigawa vyakula kwa wakazi ambao idadi kuu wamesimamishwa kazi kutokana na changamoto za virusi vya korona. Aidha, watu wenye kipato cha chini na ambao hawakubahatika katika jamii kuwa na nafasi za ajira walinufaika na mpango huo unaoendeshwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho na wahisani wengine ambao wamekuja pamoja na kuchangisha mamilioni ya pesa ili kuwasaidia wakazi wa Mombasa. Zoezi hilo linaendelea kwa sasa.
We designed this program so that we create for you an enabling environment for you to stay at home. We will defeat the purpose of all the effort that has been put here, all the contribution that has been brought forward. If we bring you food at home, we bring you essential medicines at home, we bring you water close to you or at your home, and you still find a way of leaving your house. For me, I appeal to all of you. We had said earlier that we will do all that we can to make you comfortable at your house, because we understand that majority of you have to struggle to earn your meal during the day. So we are rolling out this program today. We've been knocking at your doors. We have mapped every household. We know the names, we know who they are, how many they are. And the volunteers that are led by Mahmoud of Red Cross shall be knocking on your doors. Tafadhali, usitupatie tena sababu ati huwezi kukaa nyumbani unaenda kutafuta chakula. Chakula tunakuletea nyumbani kwako. Our conversation today in Mombasa is how all of us collectively we shall be able to defeat Corona. Si tuko pamoja hapo?
Vivyo hivyo, mtazamaji, naibu kamishna kaunti eneo la Kayole hapa Nairobi, Ambrose Lotim ameongoza shughuli ya kugawa vyakula vya msaada kwa wazee na watu wanaoishi na ulemavu ili kuwastiri wakati huu mgumu wa janga la korona. Ni juhudi za mashirika, kampuni na watu binafsi.
Haya, makofi, makofi, makofi.
Today we've come here to Kayole, again for mental health, but also because of the coronavirus pandemic, we've come to help our fellow Kenyans, donate some goods, and also hopefully spread our message. So there's a big part of mental health is also physical health, and that's why we came to make sure at least people have food and yeah.
We understand there's a challenge. On the one hand, kuna watu ambao wanahitaji chakula, na on the other pia lazima tuhakikishe tumedistribute, tukihakikisha the measures set by the government and His Excellency the President are adhered to, ya kwamba kuna social distancing, na pia tuhakikishe ya kwamba sio watu wengi wamekusanyika sehemu moja. Kwa hivyo kwa kuhakikisha haya maagizo yamefuatiliwa, tulihakikisha hizi familia ambazo zinahitaji msaada mbalimbali zimekuwa identified hapo awali, alafu zikapewa kila mmoja wao a voucher iki state saa ngapi na siku gani ambao watakujia hii msaada.
Watu wengi sana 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 wameathirika, na ndio tukaomba majirani yetu Kampuni zile ziko karibu na sisi watusaidie, na iko kampuni moja hapa ambayo ni Kenya Builders ambayo wameona watupatie unga ya wale waathiriwa kama 300, na tumeshukuru sana kwa hayo.
Naam, kwingineko, naibu mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la taifa Mishra Kiprop ameitaka serikali kudhibiti bei za bidhaa muhimu kwenye vita dhidi ya virusi vya korona vikiwemo vitakasa mikono na barakoa. Mishra anasema kuwa juhudi hizi zitasaidia kuwasitiri Wakenya kutokana na wafanyabiashara walaghai wakati huu mgumu. Na aidha, mbunge huyo ameitaka serikali kuiga mfumo wa kupima virusi vya korona unaotumika kwa sasa nchini India, ambao unaangazia maambukizi ya juzi zaidi na ambao unatoa hali halisi ya maambukizi hayo. Naam, tukielekea Uganda ni kwamba makamishna wa kaunti za mipakani wameomba kuziba mianya ya uagizaji sukari kutoka taifa la Uganda kwa kuwa ndicho kizingiti kikuu kwa ukuaji wa kilimo cha miwa. Baadhi ya wawakilishi wodi katika kaunti za Kakamega na Bungoma wakiongozwa na mbunge wa Lurambi Titus Khamala wanasema kuwa kilimo cha miwa kwa mara nyingine kipo kwenye mizani.
People who have taken advantage of the current situation to start bringing in illegal sugar, and it's coming in in very big quantities. We want to make a passionate appeal, one, to the Minister for Agriculture, the Honorable Munya, that it is very high time that he investigates and establishes who are these people bringing in this illegal sugar.
Sisi kama vile tunavyojua, huu mkoa wa Magharibi, hapa ndipo watu wengi wanakuza miwa, na sasa hivi tunaona kwamba kiwanda chetu cha Mumias kilianguka kwa sababu ya serikali haikuweka mikakati ambayo inafaa kuhakikisha kwamba ukuzaji na uzalishaji wa miwa unafanyika kwa njia nzuri. Sasa hivi tumeona sukari imeanza kuingia kutoka Uganda, na ukiangalia COMESA wamepatia onyo kwa Kenya kwamba hivi karibuni watawacha hii mambo ya kuprotect sukari kutoka nje kuingia Kenya.
Lakini uchungu yenye sisi tuko nayo kama viongozi, hii sukari ikiendelea kuingia vile imeingia hivi, bei ya sukari hapa Kenya itarudi chini. Mwenye ataumia sana ni mwananchi ule mwenye ni mkulima.
Lakini sukari ya kutoka Uganda inaingia hapa. Ukiangalia mashini yetu ya Mumias, shida yenye wako nayo kubwa, hawana raw materials, na wakulima wamepanda miwa. West Kenya wakulima wamepanda miwa, Butali wakulima wamepanda miwa, lakini sukari inaingia hapa. Hiyo ndio jambo mimi nasema ya kwamba tafadhalini, mambo ya sukari kuingia hapa tupige marufuku.
Naibu mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la taifa Mishra Kiprop ameitaka serikali kudhibiti bei za bidhaa muhimu kwenye vita dhidi ya virusi vya korona vikiwemo vitakasa mikono na barakoa. Mishra anasema kuwa juhudi hizi zitasaidia kuwasitiri Wakenya kutokana na wafanyabiashara walaghai wakati huu mgumu. Aidha, mbunge huyo ameitaka serikali kuiga mfumo wa kupima virusi vya korona unaotumika kwa sasa nchini India, ambao unaangazia maambukizi ya juzi zaidi na ambao unatoa hali halisi ya maambukizi hayo.
There is something about the pricing of these products which we have to be very, very evenly. We have to be very cautious about it. Otherwise, Kenyans will, some Kenyan, you know, one, suppose a mask in Kendu Bay is 10 shilling, in Homa Bay 25 shilling, in Nairobi 75 shilling, in Eldoret 100 shilling, you know, why it is so? So we have to control over that. Now, with quality and the cost. Today, rich and poor, all the countries are same, at the same level. But we have to see, as Kenya, very smartly, which test is more accurate and cost effective. The way in India, they are doing a test called antibody test.
But antibody test and antibody, there is a general antibody test and there is an antibody specific test. So this helps. That is IgG, IgM. IgM, if antibody, we look for that test, it will be done in 30 to 40 minutes. And it is more specific and sensitive and correct, accurate, because it shows the recent status of the infection. But IgG will send, or general antibody, it won't tell you whether it was the previous infection, similar type of virus, or it is a recent one.
Na muuzaji wa miraa kutoka kaunti ya Taita Taveta wamelalamikia jinsi biashara yao imeathiriwa na janga la korona, hasa baada ya serikali ya kaunti hiyo kupiga marufuku biashara yao katika kaunti hiyo licha ya wao kudai kutimiza masharti yaliyowekwa na kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Huyu hapa basi mwanahabari wetu Hezron Kimari na mengi zaidi kutoka Taita Taveta.
Janga la korona linaonekana kuwafika koo wafanyi biashara wa miraa kaunti ya Taita Taveta. Wanalalamikia hatua ya serikali ya kaunti kupiga marufuku biashara yao kama njia ya kudhibiti maambukizi ya korona.
Mwananchi wa Kenya anapaswa aishi kila mahali, lakini ukiangalia hizi vitu zinaendelea hapa Taita Taveta ni kama kuna ukabila ambao kuna watu wanataka watolewa hapa. Si eti anapigana na jambo la miraa, kwa sababu Apple inatoka South Africa. South Africa ndio lifike hapa, limepitia kwa watu wengi, limezikwa na watu wengi. Mbona miraa inatoka Meru tu, watu wamenawa mkono, wamefunga mask, watu wamevaa gloves. Hapa sisi tunasumbuliwa. Apple inauzwa, sukuma inauzwa sokoni, sukuma inasikwa na watu wangapi? Miraa ina tofauti gani na sukuma ambayo inauzwa pale sokoni?
Tunauza miraa hapa, ametufungia miezi 3, anataka tukule wapi? Anataka watu wakule wapi? Akiwafungia kwamba hataki miraa iuzwe hapa. Alafu amefungua avenue kwamba watu wake wanakuja hapa, wanakuja kutunyanyasa hapa. Ukipatikana kidogo tu na kamera unashikwa, wanachukua pesa. Hiyo pesa wanachukua wanapeleka wapi?
Wafanyabiashara hao pia wanaeleza kuwa miraa ni mojawapo ya mazao yaliyoorodheshwa na serikali kuu kama mazao ya kiuchumi, hivyo hawaoni sababu ya kunyimwa ruhusa ya kuendelea kuuza miraa yao kama biashara zingine zinazoendelea.
Kila siku askari wa kanzo wanafukuzana na sisi, ili hali tumeambiwa kuwa kwamba na rais wetu miraa ni mmea ambaye umeorodheshwa katika orodha ya zile mmea zingine, yani cash crop. Sasa tungeomba gavana, kwa sababu rais ametoa direction atupe amani. Vibanda tumekodi, wanakuja wanafunga vile tunauzia miraa. Kila siku ni kuvurugiwa, kuvurugiwa. Hata kama ni huu ugonjwa kweli, tumezingatia zile sheria za kiafya zenye tunafaa kufanya ndio tufanye biashara yetu kama inavyotakana. Kama ni maji tunayo, sabuni ziko, sanitizer tuko nazo. Sasa tunauliza ni nini kingine hatujafanya?
Pia tunauliza gavana wetu aturuhusu at least tujue tutafanyaje, maana tunahangaishwa kila asubuhi na jioni, haturuhusiwi hata kuuza miraa hapa, na ndio biashara sisi tunafanya. Kwa vibanda haturuhusiwi, kanzo inatusumbua. Tunaomba tu Samboya aturuhusu tuuze miraa hapa.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika sekta mbalimbali za biashara humu nchini baada ya janga la korona kuripotiwa, huku hali ya uchumi ikiendelea kudorora kila uchao. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.
Naam, shukran Hezron kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tutoke Taita Taveta sasa tuelekee Busia ambako wahudumu wa afya wa kujitolea kutoka kaunti hiyo watapokea msaada uliotolewa leo na shirika lisilo la serikali la Living Good ikiongozwa na Bwana Patrick Adera. Shirika hilo lilitoa msaada wa mitungi ya kuosha mikono, vitakasa mikono pamoja na vifaa vingine wanavyovihitaji wahudumu hao ambao wapo katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya korona, kwani ndio wanatagusana na wagonjwa vijijini. Msaada huo ulipokelewa na gavana wa kaunti ya Busia Bwana Sospeter Ojaamong.
Essence of our support to Busia County, especially during this time of COVID-19, is due to realization that this is a war that affects everyone, including partners who have been working in this county. And therefore, as a partner, we realized that at this time, Every support, however small, however big, is important. And being a county where we've worked since 2015, we thought that it is very important that we come to support, especially this time of need. And that is why we've been able to donate the hand washing facilities, 100 of them. We've been able to arm our CHVs, each with 3 masks, and we've given the CHVs other supports that they need. The bar soap, we've given them surgical spirit, we've given them, and we've also kept our CHVs well versed.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, tukiangazia ile taarifa ambayo tulisoma pale awali ama tukukujuza yote yaliyojiri kutokana na janga hili la COVID-19, ni kwamba Wizara ya Afya imezungumza nasi na kutujuza kwamba kufikia sasa hapa nchini Kenya watu 296 wamepatikana na ugonjwa huu wa korona, ikiwa ni vipimo 545 ambavyo vilitekelezwa na watu 15 wakapatikana na virusi hivi vya korona. Watu 11 wakiwa ni Wakenya, 4 wakiwa ni raia wa kigeni. Hii ikionyesha kwamba dalili ni kwamba zipo tayari hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni sisi kama Wakenya tuwajibike ili tusizidi kuambukizana ugonjwa huu. Basi mtazamaji, kaunti ambazo zimeathirika kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19 kufikia leo ni kwamba kaunti ya Mombasa imeandikisha watu 7 kati ya watu 15 ambao wamepatikana na virusi hivi, kaunti ya Nairobi ikiwa ni watu 6 na kaunti ya Mandera ikiwa ni watu 2. Lakini nilikujuza kwamba Wizara ya Afya imetoa mikakati ambayo serikali inafaa iangazie, pamoja pia na mikakati ambayo sisi wenyewe tunafaa tuangazie ili tupunguze kuambukizana virusi hivi. Na ni kwamba Daktari Mwangangi amesema maduka ya jumla na benki kunradhi zimeagizwa kubuni mbinu ambazo zitawalinda wafanyikazi na wateja wao ili kutopata maambukizi ya homa ya COVID-19. Vile vile Daktari Mwangangi amewasihi vijana ambao wanapuuza maagizo ya serikali ya kutotoka nje ifikapo hapo mwendo wa saa 1 kamili kuwa vijana hawa ama watu wowote ambao hawaangazii maagizo haya watachukuliwa sheria. Basi mtazamaji, ni kukujuza tu ugonjwa huu hautambui umri. Ugonjwa huu unampata mwanamke, unampata mwanamume, unampata hata mtoto. Kwa hivyo sisi wote tuangazie ili tusipate maambukizi haya virusi vya korona. Ni rahisi tu, tulia nyumbani, osha mikono, tumia vitakasa mikono na vile vile ukitembea tumia vibarakoa. Jina langu ni Frida Mwaka. Shukran kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Kesho pia ni siku, lakini kwa sasa nakwambia kwa heri.